CCM oye! Mama Samia safi! Dr. Nchimbi oye! Cheo safi! Zamani ulikuwa ukikaa Cheo wewe ni mtoto wa kishua. Sasa hivi bado ni watoto wa kishua. Bado ni watoto wa kishua tunawaelewa. Ndugu zangu, kama ambavyo mmetambulishwa, mimi naitwa Hawa Mwaifunga, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Tabora ambaye namaliza muda wangu siku ya kesho tarehe 3 mwezi wa 8. Ndugu zangu, mwaka 2020 niliomba ridhaa ya kugombea jimbo hili la Tabora mjini kupitia tiketi ya chama kingine. Na niseme mbele yenu leo, niwashukuru sana wananchi wa Tabora, hususan kata hii ya Cheo ambapo nilipata kura za kutosha, kura 22,000 katika jimbo hili sio mchezo. Kura hizi ndugu zangu ndio zimenifanya nipate hamasa ya kusema sasa narudi tena kuomba ridhaa ya kugombea. Wengi walinishauri kwamba mama, sasa unataka kugombea lakini rudi nyumbani. Nikasema sio shida, kama ndivyo mnavyotaka basi mimi narudi nyumbani. Sasa nimerudi nyumbani na kuja sasa kuomba ridhaa kwenu ya kugombea jimbo hili la Tabora mjini. Kama mtakumbuka, mwaka 2020 nilipita jimbo hili, nilitembea mtaa kwa mtaa, tena kwa miguu, wanaokumbuka wanakumbuka, ili kuangalia na kusikiliza changamoto za wananchi ambazo mkinipa ridhaa niende kuzipeleka bungeni. Ndugu zangu, kwa sababu kura hazikutosha, nilipata ubunge wa viti maalum. Nimetumikia majimbo 12 ya mkoa huu wa Tabora. Niwaambie ndugu zangu wa Cheo, changamoto zenu nazifahamu kwa sababu nyingi bado ni zile zile, hazijafanyiwa kazi. Lakini leo naomba niwaambie jambo moja. Kwanza, Cheo ni kwa wajanja, na nimesema mwanzo hapa, Cheo nyie ni wakishua. Ni hivi, naomba niwaambie tu jambo moja. Nafahamu kabisa kwamba moja kati ya kero ambazo Cheo mnazo ni kero ya barabara. Barabara za Cheo kwa kweli, binafsi niseme nyingi, yani ndio hivyo. Lakini niwaambie serikali yetu, serikali hii ya awamu ya 6 iko makini kweli kweli kuhakikisha kwamba kero ndogo ndogo kama barabara za mitaani inakwenda kuzitatua. Nawaambia hivi kwa sababu barabara za mitaani ni barabara za TARURA ambazo zinasimamiwa na serikali za mitaa, yani TAMISEMI. Na sisi nikiwa kama mjumbe wa kamati nilipokuwa ndani ya bunge ya kamati ya TAMISEMI, moja kati ya vitu ambavyo tumeiomba sana serikali ni kuhakikisha tunaongeza bajeti ya TARURA ili wananchi wetu kwenye maeneo yao waweze kuwa na barabara zinazopitika kwenda kwenye shughuli zao. Changamoto za sisi wanatabora ni nyingi, zikiwepo za afya, zikiwepo za maji, zikiwepo za barabara, zikiwepo za elimu, zikiwepo chungu nzima. Lakini mimi binafsi muda wetu haututoshi, tumepewa dakika 3 za kujieleza. Hivyo niwaombe sana ndugu zangu, kwa heshima na taadhima, siku ya tarehe 4 mwezi wa 8 tunakwenda kupiga kura. Kura hiyo itamchagua mbunge ambaye ataongoza jimbo hili, na naomba mfahamu, ninaiomba kazi ambayo ninaifahamu, kazi za mbunge kutunga sheria, kuisauri na kuisimamia serikali, lakini kazi ya mwisho ya mbunge ni kuhakikisha anawasemea wananchi wake. Huwezi kuwasemea wananchi wako kama hujawafikia. Nimekuwa nikifika mpaka kwenye kata ya Cheo, maeneo mbalimbali, lakini sikupata muda mwingi kwa sababu nilikuwa ni mbunge ambaye natumikia majimbo 12. Majimbo 12 sio mchezo, lakini nilijitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuhakikisha Tabora mjini mnapata huduma yangu, hususan ya kuwasemea zaidi bungeni kwa zile changamoto ambazo nilikuwa naziona ambazo ni kero kubwa, na ninashukuru Mungu, serikali ya awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan ilikuwa inanisikiliza na mambo mengi yameweza kufanyika kwa mimi kama mbunge mwakilishi kuweza kuyazungumzia. Ndugu zangu, kwa heshima na taadhima, nimesimama mbele yenu, ninaombeni kura zenu. Mtayasikia mengi ambayo naweza kuyafanya siku ambayo kama mtanipa ridhaa nitapeperusha bendera hii katika jimbo hili la Tabora mjini. Na tusikubali kudanganyika kwa shilingi 200, 10,000, tutajuta kwa miaka 5, kwa sababu mtu yoyote anayetaka cheo kwa fedha tujue kwamba cheo hicho kitakuja kututokea puani kwa miaka 5. Tujitahidi sana kutokuwa watumwa wa shilingi 10,000 ambazo zinatutesa kwa miaka 5. Vizazi hivi vyetu vitakapokuja huko mbele vitatandika makaburi yetu kwa fimbo, kwa hali mbaya tuliowaachia, kwa sababu ya uzembe wa kutokufanya maamuzi tukiwa kwenye madaraka.
Ndugu zangu, kwa heshima na taadhima, bila kusahau tarehe 4, namba yangu ni namba 3. Usipoona namba wewe ukiangalia hichi kilemba, jamani, ndio mimi. Kwa heshima na taadhima, ndugu zangu, naombeni kura zenu.